Yeye anasema kwamba amesikia ukifunga katika mwezi huu wa Rajab unapata thawabu. Naam, ni sahihi kabisa. Huu mwezi ni katika mwezi mtukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Yani hii ni miezi ipo 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu ameumba mbingu na ardhi, na katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye akaja akabainisha, kama ambavyo tunajua Qur'an al-Karim inafasiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ndio akabainisha kwamba hiyo miezi minne ni mitukufu ni hii, akasema ni Rajab peke yake, alafu Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Kwa hiyo hii miezi minne ni miezi mitukufu. Sasa mmoja wapo katika hiyo miezi ni huu wa Rajab. Kwa hiyo kufunga, kufanya mambo ya kheri katika mwezi huu na kufanya na kujiepusha na mambo ya shari katika mwezi huu, basi kuna fadhila kubwa sana ndani yake. Kuna fadhila kubwa sana ndani yake. Lakini sasa baadhi ya watu wametengeneza mambo ya bid'a, yani kuna saumu ambayo inafungwa katika siku Alhamisi ya kwanza ya Rajab au usiku wa kuamkia Ijumaa ya kwanza ya Rajab. Alafu kuna saumu inaitwa saumu ya Isra wal Miraj, saumu al-Miraj. Hii yote haikuthibiti katika mwezi 27. Haya hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haipo. Halafu kunaitwa salatu raghaib ambayo si ina rakaa 1000 inaswaliwa katika siku ya Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Hizi bid'at wal khurafati hizi ndio hazipo. Lakini kuna zile saumu za sunna, kwa mfano siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi, mwezi 13, 14, 15 ambayo tayari haya yanaendelea, yameshapita. Sababu leo nafikiri tuko mwezi 16, tumeingia 17. Kwa hiyo maana yake masiku hayo yamepita. Kwa hiyo ukipata hata kama sio haya masiku matukufu ambayo yamekuja katika sunna, basi ukafunga siku kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mfano Jumanne, ukafunga siku ya Jumatano, zote hizi ni katika siku ambazo ni za kheri, zipo katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo ukafunga kwa kutafuta fadhila kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi zote zina kheri biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Kutoa sadaka, kuwasaidia maskini, mafakiri, haya yote ni katika mambo yanayokupatia fadhila kubwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab.